Naam, ikiwa hii ni ile sehemu pekee ya kupata habari za michezo na burudani kabisa, nipende kukukaribisha tena kwa wasaa mwingine huu tuweze kufahamishana kile ambacho kimejiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa, nikimaanisha hapa nyumbani na kule kunako majuu. Lakini pia tukiwa tuko hapa nyumbani, tunaambiwa Simba ya zinasa siri za wa Nigeria. Ni kwamba wamekwisha, ndo unavyoweza kusema baada ya mabosi wa Simba kuzinasa mkononi siri zote zinazowahusu wapinzani wao Plateau United ya Nigeria, ikiwamo star wao Matata. Naam, kama ndo mara ya kwanza kabisa uende kawa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification, tuungane na wanafamilia wote wa Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani. Ni kwamba Simba wamepata siri hizo ikiwa ni siku chache kabla ya kucheza na Plateau kwenye ligi ama kwenye mechi ya ligi ya mabingwa Afrika hatua ya awali, huku wakielezwa Junior Solomon raia wa Benin ndiye mtu wa kumchunga kutokana na madhara aliyokuwa nayo. Msafara wa kikosi cha Simba juzi Jumanne kiliweza kuondoka jijini Arusha kuelekea nchini Nigeria tayari kwa mechi yao ya kwanza ya michuano hiyo itakayochezwa wikendi hii kabla ile ya marudiano kati ya Desemba 4 hadi 6 hapa jijini Dar es Salaam. Chanzo kutoka ndani ya kambi ya Simba iliyowekwa kwa muda jijini Arusha kimepiga story na gazeti la Sport Extra, nasi Talent Sport tukaziweza kuzipata na kusema kuwa wataenda Nigeria na nyota 23 pekee, ambapo kuna panga kubwa limepitishwa kwa wachezaji wakiangalia nidhamu, viwango na majeruhi. Pia chanzo hicho kimeongeza kuwa wakati wakielekea Nigeria tayari wana taarifa zote muhimu kuhusu wapinzani wao hao, ambapo kocha wa kikosi hicho Sven Vandenbroeck raia wa Ubelgiji amepanga kwenda kucheza soka la kushambulia kwa ajili ya kumaliza shughuli ugenini. Nukuu inasema, kwa sasa tuna siri zote za wapinzani wetu Plateau United kabla ya kucheza nao, ikiwemo ya mtu hatari ambaye tunatakiwa kumwangalia zaidi. Huyo ni Junior Solomon raia wa Benin ambaye ndiye mtu muhimu kikosini hapo, hivyo lazima achungwe kwa dakika zote, lakini pia wachezaji wanatakiwa kwenda kushambulia na kupata ushindi kwenye mechi hii na kumaliza kila kitu kabla ya kurudi Dar kurudiana nao. Juu ya watu ambao wanaenda huko ni kwamba kumepita panga kubwa ambapo ni wachezaji 23 tu ndio wanaoenda. Katika lisi hiyo wameondolewa wale ambao nidhamu zao zimeonekana kuwa mbovu, walioshuka viwango pamoja na majeruhi wa muda mrefu, kilisema chanzo hicho. Namna hiyo Simba nakwambia Plateau United lazima wakae, maana washazisoma mbinu zao. Namna hiyo kutoka Talent Online TV, hii ni Talent Sport. Asante kwa wale ambao wote tayari mshachagua kuwa na familia yetu. Kama bado basi hakikisha unagusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo tu ni kupata taarifa zetu. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia nikutakie siku njema.